Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante Baba kwa siku ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Tunaliinua juu jina lako Baba, tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu. Tunaishusha miungu mingine, hatuiabudu, hatuitukuzi, hatuinui Baba. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe pekee, Mungu unayeishi, Mungu uliyeumba mbingu, dunia na vitu vyote, Mungu uliyefanya agano na sisi wanadamu, agano la milele, agano la damu yako ambalo ilitununua, ikatutakasa, ikaturudishia mamlaka tena ya kuitwa taifa lako takatifu. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu hii takatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Wewe ndiye Baba yetu. Tunakupenda Baba. Tazama tumekusanyika tena siku ya leo kwa ajili ya jina lako Baba. Ninaomba ukanitumie sasa, nitumie chombo chako, kaseme na watoto wako, ukawafundishe, ukawalishe chakula chako ambacho ni neno lako. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari ipite katika mioyo ya kila mmoja mmoja, ikasafishe na kuandaa mioyo yao. Ipite katika masikio ya kila mmoja mmoja, ikasafishe na kuandaa masikio yao, wakapate kukusikia, wakapate kulielewa somo lako, wakapate kuliishi na kulitafakari na kuliishi neno lako, maana neno lako ni wewe mwenyewe Mungu, umejifunua kupitia neno. Baba, tunakushukuru. Mungu, tunakushukuru. Simba wa Yuda, tunakushukuru Baba. Ribose rikanta rasente riboshanda rikoroboshanda rabosente ribonto robosanda rakante rebosonto rante reboshanda rabosonto rakapante rebosente ribonto roboshanda rikapase reboshondo rinte rebosanda raponto rokoposhende ribosanda rante rebosanta rikonto robosanda rabosherekanda rabosonto rikapashente. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu. Tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya damu yako ya thamani uliyeimwaga pale Kalvari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, ukatutoa katika utawala na ufalme wa giza, ukaturudisha tena katika utawala na ufalme wa nuru, na sasa tumekuwa taifa lako takatifu. Riko shondo robo sanda rapante riko pondo robo sente ribondo robo sanda rakanta rabo shuntu rante rebo suntu ripa shanda rabo suntu rakanda rabo suntu rante rebo suntu. Tunakuinua juu Baba, tunakuinua juu Mungu wa miungu, Alfa na Omega. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu tunayekujua. Miungu mingine ya mababu zetu hatuijui wala hatuipokei. Tumekupokea wewe kwa kuwa wewe ndiye uliyefanya agano la milele. Sante Baba kwa kujifunua kwetu. Sante kwa upendo. Sante Mungu wa rehema. Sante Simba wa Yuda, tunakupenda Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaliinua juu jina lako, ninaliinua juu Baba. Sante Mungu wa rehema. Tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako Baba. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, haina nguvu kinyume na mtu huyu Baba. Ninawafunika wote kwa damu yako ya thamani. Najifunika hata na mimi pia kwa damu yako ya thamani. Sante Mungu wa rehema, tunaomba siku ya leo Baba, tuanze pamoja na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega, Mungu mwenye nguvu. Sante Baba yetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu Limebeba kichwa cha somo linasema, mwisho umekaribia, tukeshe katika sala. Mwisho umekaribia, tukeshe katika sala. Mwisho umekaribia, tukeshe katika sala. Tutasoma Petro wa kwanza au waraka wa Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 mpaka 11. Imeandikwa, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishaneni ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Narudia tena. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Somo letu linasema mwisho umekaribia, tukeshe katika sala. Wengi tunatambua tupo nyakati za mwisho. Tunaambiwa mwisho umekaribia. Mwisho wa kanisa la Bwana kuishi duniani umekaribia. Mwisho wa watakatifu wa Bwana, taifa takatifu linaloishi duniani, au wale wa Kristo au watoto wa Mungu au raia wa mbinguni, watendakazi wa Bwana, askari wa Bwana, wale waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa wanaambiwa mwisho wao wa kuishi dunia hii tunaoishi umekaribia, kwa kuwa unabii unaenda kutimia, pinga Kristo anaenda kuapishwa. Hivyo lazima kanisa la Bwana liondolewe. Lazima nuru na giza itenganishwe. Lazima giza litengwe na nuru. Ndiyo maana tunakumbushwa au tunaambiwa mwisho umekaribia. Kesheni katika sala. Kukesha katika sala tukimaanisha tuishi maisha ya utakatifu. Tuishi na kudumu katika utakatifu. Tuishi na kudumu katika kumtafuta Mungu. Tuishi na kudumu katika kutunza mavazi yetu, maana mwisho umekaribia. Hatujui ya kesho. Hatujui ya kesho kutwa. Tunaambiwa Bwana atakuja tu kama mwivi anavyokuja. Pale watu wanapoona ni salama ndipo uharibifu unakuja. Ndio maana tunaambiwa kesheni mkiomba. Kesheni katika sala. Tukeshe katika utakatifu. Na ndio maana Bwana anasema nataka mtumie muda mwingi sana na mimi ili nipate kuwafunua mengi asirini, nipate kuwapa maonyo mengi, nipate kuwapa tahadhari nyingi, nipate kuwajulisha mengi asirini. Napenda mdumu katika kuomba sana, mdumu katika utakatifu sana, mdumu katika kuniabudu sana. Maana hata kumwabudu sio mpaka uwe ndio umeweka nyimbo za dini kwamba Unasikiliza nyimbo za kuabudu pale ndo unasema unamwabudu Mungu. Ni kweli unamwabudu Mungu, lakini kuabudu Mungu anakomaanisha ni muda wote, hata ukikaa mawazo yako ya mtafakari Mungu, mawazo yako ya mwaze Mungu. Hata unapokuwa kazini unafanya kazi sawa, lakini uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe pale. Katika ulimwengu wa roho unaonekana unamwabudu Mungu. Ndio maana Bwana anasema anataka muda mwingi sana na sisi. Sio muda mwingi unakuwa busy na mawazo ya kidunia, alafu muda mchache ndio unakuwa na mawazo ya Mungu. Bwana anataka tumwabudu, tuwe naye muda mwingi. Hata unapotembea barabarani, unaimba nyimbo zako za kuabudu, unamtafakari Mungu. Katika ulimwengu wa roho unaonekana unamwabudu Mungu. Ndio maana Bwana anapenda tuwe na muda mwingi naye faragani, tuwe na muda mwingi wa kumtafakari, muda mwingi wa kuwaza makuu aliyoyatenda, ya kuwaza mapito aliyotupitisha. Tunawaza ukuu wake, uwepo wake, umuhimu wake, nguvu zake na utiishi wake. Mungu anapenda. Ndio maana tunaambiwa adui naye anapenda muda mwingi wanadamu wawe na yeye pia. Ndio maana ameintroduce ma social media mingi. Angalia mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko busy kwenye ma Instagram, yupo busy kwenye ma TikTok, yuko busy mitandaoni huko. Lakini Bwana anasema yuko wapi mwanangu huyu? Nataka nitumie naye muda, hata asome neno langu kwa muda mchache, niseme naye, nimjulishe yanayokuja baada ya masaa mawili yaliyo mbele yake ya hatari. Hana muda. Mpaka hatari inakuja na mkuta, alikosa muda. Mwisho umekaribia, tukeshe katika sala, tukeshe kwa kuomba. Tunaambiwa kipindi hiki cha sasa, wale mliobarikiwa uombaji, ombeni sana, ombeni sana dunia. Mliobarikiwa kuimba, mkapewa karama ya uimbaji, imbeni sana, mkabadilisha mawazo, mkabadilisha njia, mkabadilisha fikra za watu wamjue huyu Yesu. Mliopewa karama ya kuhubiri, hubirini sana ili wengi nafsi zao ziingie ufalme wa mbinguni, wamjue Yesu. Na mliopewa uwezo wa kuomba, kuvunja, kuteketeza, vunjeni sana. Wengine mmeitwa vitengo vya vita, maana tuliambiwa Gadi, jeshi litakuzunguka, watakusonga sawa, watakuzunguka sawa, lakini halitaweza kukushinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Adui zako watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Wengine mmepewa nguvu za kuvunja, kung'oa, kuharibu, kufyeka, mkiwa mnaota, mmelala usingizini, mnaota mnachinja. Majeshi yamewajia, adui wamekuja, wanyama wamewajia wengi, mnakata vichwa vyao. Kateni sana, ni adui yao. Saidieni Bwana kutenda kazi. Bwana anatuhitaji sana kwa wakati huu, tusimame upande wake tumsaidie. Maana hata wale wana wa adui na wao wako bize sana, wanamsaidia baba yao wa uovu. Na sisi tuwe bize sana tumsaidie baba yetu. Tuwe bize sana tumsaidie Mungu wetu. Angalia, tunaambiwa sasa mwisho umekaribia, kesheni katika sala. Mwisho umekaribia, kesheni katika sala. Lakini hapa tunaambiwa zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Tunaambiwa pamoja na kwamba mwisho umekaribia, Bwana anasema tuongeze upendo sana kwa sasa, maana ndiyo nguzo ambayo adui anaitumia sana kuwafanya wengi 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 watende dhambi kwa sababu wamekosa upendo. Tunaambiwa kwamba tuwe na imani sawa, tuwe na uvumilivu sawa, tuwe na upendo sawa, lakini tunaambiwa zaidi ya yote upendo, upendo.
Ndicho Bwana alichokisisitiza sana, upendo. Maana upendo unazuia mengi. Upendo ukiwepo, uovu mwingi utazuiwa. Uovu mwingi utaepukika. Uovu mwingi utashindwa kutimia. Pasipo upendo ni kazi bure. Na ndio maana tuliambiwa katika sheria zile za Mungu, mpende jirani yako. Jirani yako sio jirani mliyepakana nyumba. Jirani yako ni mtu yoyote, mpende mwanadamu mwenzako. Ndio Mungu alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo tuwe na upendo na sisi wanadamu, sisi kwa sisi. Lakini angalia sasa hivi adui ameuondoa ule upendo. Upendo ule wa mwanzo ameuondoa. Na kwa kuwa ameuondoa upendo kwa wanadamu wengi, angalia wanadamu wengi wanasengenyana, wanagombana, wanakuwa na wivu, wanadondoshana. Angalia mtu mpaka anafunga safari kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kumloga mwenzake, kwenda kumharibia mwenzake. Nyuma ya kuharibu ni upendo haupo. Maana mtu ukimpenda mwenzako utamstiri, ukimpenda mwenzako utamprotect, utamlinda. Hutakuwa tayari kuona anadondoka, anaaibika, anafedheheshwa, anaharibiwa. Hutakuwa tayari, utakuwa uko radhi kumprotect, kumlinda, kuhakikisha kwamba mtu huyu aangamizwe. Lakini angalia sisi wanadamu kwa wanadamu, hakuna upendo, tunaharibiana. Angalia uovu ulivyo mwingi kwa sasa. Mtu haoni shida kumchinja mtoto wake. Mtu haoni shida kuua mtoto wake. Mtu haoni shida kuua mke wake. Lakini kabla hajamuua walipendana hawa watu, wakakaa pamoja, wakafunga ndoa, wakawa na furaha. Ule upendo wa kwanza mlipokutana siku ya kwanza uko wapi? Umeenda wapi? Ni adui ameingia. Adui akifanikiwa kuingia, kitu cha kwanza anaondoa upendo, anavuruga ule upendo. Na ndio maana kwa sababu duniani adui yupo, bado anafanya kazi. Na hasa najua kipindi hiki cha mwisho wanadamu wakipendana, nimekwisha. Wanadamu wakipendana watasimama na Mungu wao. Na wanadamu wakipendana dhambi zitakuwa zimepungua. Ndio maana kitu cha kwanza anaweka uovu, anaweka visababishi vingi vya dhambi ambavyo hivi visababishi wanadamu wakivikimbilia na kuvipenda, upendo hautakuwepo ndani yao. Ndio maana tunaambiwa zaidi ya yote, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Upendo utakufanya usaidie wengine. Upendo utakufanya usitiri wengine. Upendo utakufanya uombee wengine pale panapobidi kuombewa. Usimame kwa niaba yao pale panakobidi kusimama. Upendo. Na ndio maana Yesu alisema tupendane. Lakini angalia kwa sasa, mtu atasema nakupenda, lakini ukigeuza kisogo, huyo huyo anakusengenya, huyo huyo anakusema, huyo huyo anakuchafua. Kwa sababu hata anapotoka anaenda kwa mtu fulani, anamueleza habari zako za kukuchafua. Ni upendo hauko hapo. Kwa sababu lengo lake ni kukudondosha, lengo lake ni kukuharibia. Sasa mtu anayekupenda hawezi kukudondosha, hawezi kukuharibia, hawezi kukuchafua, maana mpaka hapo tayari huyu mtu mlango ameshaufungua, adui ameshaingia ndani yake. Na ndio maana anamuendesha mpaka anapata jeuri ya kusengenya, anapata jeuri ya kuchafua, anapata jeuri ya kumdondosha mtu. Lakini kama huyu mtu amesimama imara na Yesu, hata utumie nguvu ipi kumdondosha, hautaweza kumdondosha, kwa sababu anakuwa amesimama juu ya mwamba. Na neno hilo hilo linasema malango ya kuzimu Iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa silaha, iwe ni kwa masengenyo, hayatamdondosha. Kwa sababu si yeye bali Kristo yu ndani yake, anaishi, anafanya kazi. Sasa Yesu anaweza kudondoshwa? Hawezi. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na upendo, upendo zaidi. Upendo ukiwepo, mengi yataepukika. Uovu mwingi utazuiliwa, uovu mwingi utashindwa, na adui atakuwa ameshindwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mpaka mtu anachukua kisu anamchinja mwenzake ni kwamba hana upendo na mtu huyo. Roho ya unyama imemwingia ndani yake. Roho ya uadui imeingia ndani yake. Roho ya uovu imeingia ndani yake, ambayo hii nyuma yake inakuwa imefuatana na nguvu mbili. Imefuatana na nguvu ya kuzimu, lakini pia imefuatana na nguvu ya mauti, na ndio maana anaua. Sasa tunaambiwa hapa, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Bwana anasema mwisho umekaribia, tuwe na akili, akili ya kutambua, akili ya kutambua dalili za mwisho, akili ya kutambua wakati wa mwisho, akili ya kutambua majira ya mwisho. Hiki ni kipindi ambacho tunapaswa tuwe na akili, lakini angalia adui amefunga akili. Ndio maana tulijifunza juzi, eneo adui anayopenda kulitembelea ni ufahamu wa mtu na akili ya mtu. Akifanikiwa kukamata akili na ufahamu wa mtu, huyu mtu amekwisha. Ataishi bila kujua kwamba tupo dalili za mwisho, nyakati za mwisho. Angalia wengi wanaoishi duniani ni kwa sababu akili zao, ufahamu wao umekamatwa na adui. Wanashindwa kujua dalili na nyakati za mwisho kwamba Bwana anakaribia kurudi, ni nyakati za hatari, muda umekwisha. Milango ya ufalme wa mbinguni inakaribia kufungwa. Uandikishwaji wa majina ya watu kuingia ufalme wa mbinguni unakaribia kufungwa. Kitabu cha uzima wa milele kinakaribia kufungwa katika zoezi zima la uandikishwaji wa watu. Na ndio maana hata watu unapowahubiri, jamani, mwisho umefika, Yesu anarudi, tubuni muingie ufalme wa mbinguni, bado analeta ubishi. Nimefurahi jana nimeona mtu anauliza lile somo ambalo lilikuwa linaulizia habari za mto Frati na zinaulizia habari za Danieli na nyakati za mwisho. Ninasikitika kwa sababu natoa masomo mengi, kwa hiyo nashindwa kujua ni somo lipi ambalo nilikuwa nimeongelea hivyo, maana masomo ni mengi. Lakini natumaini takuwa ameshapata hilo somo, mmemsaidia. Ndio maana ametuma kwenye group. Kwamba wengi wanasema jamani, mbona kipindi cha mababu zetu tuliambiwa kwamba unyakuo umekaribia, mpaka leo unyakuo hukukaribia. Unabii ulikuwa hujatimia. Unabii ulikuwa hujatimia. Unabii ule wa Danieli ulikuwa bado hujatimia. Mungu anaangalia neno lake. Kila kilichotabiriwa lazima kitimie. Kutimia kwake ndio kwamba Biblia imemalizika sasa, inafungwa, kanisa linaondolewa. Maana kanisa likinyakuliwa na Biblia imefungwa, haina nguvu tena, imeondolewa duniani. Kwa yale yaliyotabiriwa lazima yatimie. Ndio maana mwisho ulikuwa bado hujafika, lakini huu mwisho wa utabiri ule wa Danieli ndio umetimia majira yetu sisi, generation yetu sisi. Kisoma Danieli 2:43 mpaka 45. Watapanda mbegu katika nafsi za wanadamu. Kwani ile mbegu aliyoipanda kwenye nafsi za wanadamu ni mbegu ipi? Ni chanjo ya korona. Sasa miaka ile ya zamani ilikuwa imetimia? Ilikuwa haijatimia. Lakini maisha yetu sasa ndio yametimia. Ndio maana tunaambiwa unyakuo utatokea kwenye generation yetu sisi, kwenye wakati wetu huu wetu sisi. Watapanda mbegu sawa, walipanda chanjo sawa, lakini tunaambiwa ile mbegu haitafungamana na nafsi za wanadamu, haitaweza kuingia kufungamana. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana bado yuko duniani, yupo azuiaye. Ukisoma kitabu cha unyakuo tunaambiwa mpinga Kristo hawezi kufanya kazi bado, kwa sababu yupo azuiaye. Unadhani anayezuia ni nani? Yesu bado yuko duniani. Lazima Yesu aondoke na kanisa lake.
ndio mpinga Kristo atakuwa na nguvu. Na ndio maana hata walipojaribu kupitisha sheria, hamtauza, hamtanunua, hampite airport, husafiri, hufanyi nini mpaka uwe umechanjwa. Sawa, walipitisha, lakini kwani ilichukua muda mwingi? Siliondolewa ile sheria. Kwa nini? Kwa sababu yupo azuiaye, anayezuia aliondoa ile sheria, aliingilia kati, kwa sababu muda wake bado. Lakini pamoja na hayo yote tunaambiwa mtaona dalili nyingi, tumeshaziona. Na mwisho wa yote tuliambiwa wafalme, mto Frati utakapokauka, wafalme watasimama sasa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ile vita ya mwisho. Kwani hawajasimama sasa? Angalia wafalme wa magharibi na wafalme wa mashariki wamesimama, na sasa wameshaanza kuungana. Nakumbuka kipindi kile ambacho Putin wanaenda kumchagua Urusi, kulikuwa na uchaguzi huu wa mwisho. Bwana aliniambia Putin lazima apite, atapita. Unabii lazima ukatimie, bado hajamaliza kazi yake. Wafalme wa magharibi walitumia nguvu nyingi kuhakikisha Putin apite, lakini amepita kwa sababu lazima amalize kazi yake aliyopewa. Unabii lazima utimie, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo vinazuiwa katika ulimwengu wa roho kupitia yeye. Lakini angalia hata sasa muunganiko wake tu yeye pamoja na rais wa Korea Kaskazini, unabii umetimia pia. Angalia Mchina yuko upande wao. Hawa wote ni wafalme wa mashariki ambao hawa wanasimama kwa ajili ya kumpinga mpinga Kristo na sheria zake. Na hawa ndio wamesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha sheria za mpinga Kristo hazina nguvu hata kwa sasa, kipindi kanisa bado lipo. Lakini haya mataifa matatu ndio mataifa yenye nguvu, yenye silaha kali duniani, ambao hawa wataenda kupigana na magharibi, na ndio hawa watakaoenda kusaidia sana kwa kiasi kikubwa mno. Lakini pamoja na yote, angalia unabii huo huo, tuliambiwa kwamba wafalme watavurugana, watafarakana, watageuka mioyo yao, kwa sababu yule anayewapa nguvu, ambaye ni mama wa ukahaba, anayewapa nguvu huyo Yezebeli, anayewapa nguvu, wataenda kumjua zaidi, kwa sababu Mungu atamfunua uchafu wake. Wafalme wengi wataenda kugeukana naye, watageuza mioyo yao, itamrudia Bwana. Angalia Bwana alivyoaibisha. Pamoja na kwamba walienda kufanya kikao cha muhimu sana Uswisi, lakini angalia hicho kikao chao. Katika ulimwengu wao wa roho walikuwa wanaenda kupitisha jambo la muhimu sana katika ufalme wao. Target kubwa ni kwa ajili ya mashariki. Lakini angalia Mungu alivyoingilia kati. Walikubaliana sawa, wakafunga safari sawa, lakini angalia walivyofika pale. Nini kilitokea? Waligeukana. Makubaliano yale yale. Angalia Mjerumani alisema mimi sipo ndani, alijitoa. Angalia Uholanzi walijitoa. Angalia wengi walikuwa wamejitoa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewavuruga, na wengi wataenda kumrudia Bwana. Wengi wataenda kusalitiana. Angalia Trump akipita sasa, ataenda kusaidiana na kuungana na mashariki. Nguvu inaenda kuongezeka. Hizi zote ni dalili ambazo tunaonyeshwa mwisho umekaribia.
Lakini Mungu anahuzunika anapoona mwisho umekaribia, lakini bado watu wamelala usingizi. Na sisi askari wa Bwana tunaambiwa tokeni mkawaamshe usingizi. Waamsheni, mkawapigie kelele, tubuni mumrudie Bwana, ufalme wa mbinguni umekaribia kuondolewa duniani. Mlango wa mbinguni unakaribia kufungwa. Mlango wa mbinguni ndiye Yesu. Yesu anakaribia kuondoa rehema yake duniani. Yesu anatupenda, na ndio maana anatuhubiria kila siku, anatukumbusha kila siku, na hata siku ya mwisho atatukumbusha pia. Atasema, angalia, nilisema na wewe siku fulani, muda fulani, lakini ulijipa matumaini, nitampokea Yesu kesho. Angalia hata hiyo kesho kufika. Lakini laiti ungekumbuka shuka mapema kabla ya kuja kucha, ungeiokoa roho yako. Yesu anatupenda. Yesu anatubembeleza. Tunaambiwa hekima analia barabarani. Hekima ni Yesu, anawalilia wanadamu. Hapendi kuona roho yake inaenda motoni. Anasema pamoja nasi, anasema kwa ndoto, anasema kwa mawazo, anasema kwa watumwa wake ambao wamewaleta duniani watumike kumpeleka yeye. Lakini hata pamoja na hawa bado tunawapuuza, bado tunawaona ni wa kawaida, bado tunaona kwamba mbona wengi walishahubirigi, walishaongeaga, mpaka leo wamekufa hawapo, lakini bado kanisa liko duniani. Ni wakati wake sasa. Zaidi ya yote tunaambiwa upendo uzidi zaidi. Ukimpenda Yesu, upendo utakuwepo ndani yako, hata na kwa wengine pia. Upendo unazuia maovu mengi mengi, dhambi nyingi zinazuiwa. Upendo unapokuwepo, dhambi nyingi zinazuiwa, uovu mwingi, uharibifu mwingi unazuiwa. Tupo humu ndani wote sisi ni askari wa Bwana. Tokeni kwenye vijiji vyenu, kwenye miji yenu, mpelekeni Yesu. Wasio na Yesu wahubirini habari njema, wamrudie Yesu. Ndugu zenu wahubirini habari njema, wamrudie Yesu. Waingie ufalme wake wa mbinguni, waache dhambi, waache uchafu. Huu ni muda wa mwisho, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Sio nyepesi kwa wanadamu, lakini tunayaweza haya yote kwake yeye Yesu anayetutia nguvu, kwa roho yake inayoishi ndani yetu inayotutia nguvu. Ndio maana tunaweza kuyavumilia yote. Tunapewa amani yake, ambayo amani hii inatuongoza hata tunapopita kwenye majaribu, amani ipo. Tunapopita kwenye majaribu, kwenye moto mkali, matumaini yapo kwamba tuna muda mchache tutaenda kupumzika na Baba. Hata tunapopita kwenye moto mkali, majaribu makali, bado upendo ule wa kwanza bado tunaushikilia, kwa sababu kupitia upendo tunaweza kuzishinda hizo dhambi, tunaweza kushinda hayo majaribu, tunaweza kushinda hivyo vikwazo, tukamaliza mwendo wetu salama. Yesu anatupenda. Tumrudie Yesu sasa. Tuache maisha ya dhambi. Tutumie muda mwingi sana kuomba, muda mwingi sana kuwa faragani, muda mwingi sana kulisoma neno. Tulisome neno lake. Neno tukilisoma tutayajua mengi asili. Bwana atatufunua na kutueleza na kutufundisha mengi mengi mengi. Tunaambiwa Biblia sawa, Ni kitabu kitakatifu sawa, lakini si yote yameandikwa humu ndani, maana tunaambiwa yangeandikwa yote humu ndani Biblia isingetosha. Imeandikwa hivyo kwenye neno lake. Ila mengi mtakuja kufundishwa na Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu akija atawafundisha mengi na kuwaelekeza. Ndio wakati huu Bwana anatufundisha, anatueleza mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Tunafundishwa mengi ya rohoni kupitia neno lake, kwa sababu liliandikwa kwa ufupi ili kitabu kimoja kitoshe. Kwa hiyo Roho wa Bwana kazi yake na Bwana mwenyewe kazi yake, anatufundisha zaidi ili tulielewe neno lake zaidi, tumjue zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunamjua kwa kurashirashi. Sasa hata Roho wa Bwana anapotufundisha, hata Bwana anapotufundisha, bado tunampinga, bado tunakataa, tunasema hapana, ndio imeandikwa hivi hivi kwenye Biblia na hapa ndo mwisho, hatuendi zaidi hapa. Kwani kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Kutufundisha. Sasa mwalimu anatufundisha, anakwambia 1 jumlisha 1 ni 2. Wewe unaambia hapana, mimi nimeshazoea hii 0 jumlisha 0 ni 0, hii 1 jumlisha 1 mimi sijui. Ndivyo wengi tunafanya hivi. Bwana anahuzunika, anatuacha na ugumu wa mioyo yetu, na wengi tutakosa mbingu kwa ajili ya ugumu wa mioyo yetu. Hatutaki kufundishwa, hatutaki kuonywa, hatutaki kurekebishwa, hatutaki kutengenezwa na Roho wake. Aliye tayari kubadilika ni yule aliye tayari kupokea mabadiliko. Kama mabadiliko hutaki kuyapokea, huwezi kutengenezwa. Yesu anatupenda sana. Milango ya ufalme wa mbinguni bado iko wazi. Yesu anasema niko malangoni na bisha hodi. Mwanangu, ondoa takataka zako zote kwenye moyo wako, nataka niingie niutumie moyo huo. Lakini Bwana, tunamfungulia mioyo, lakini mioyo ambayo bado ina makorokoro ndani, mioyo ambayo imejaa ndani, hakuna hata nafasi ya yeye kukaa. Bwana anataka moyo ulio maskini, moyo ulio empty, moyo usio na madubwasha ndani. Aingie, ajae, amiliki maisha yetu, atawale maisha yetu, aishi ndani yetu, atuongoze, atusaidie, tumshinde adui yetu. Huwezi ukamshinda shetani pasipo Yesu. Na ndio maana angalia, wengi walianza kuhubiri sawa, lakini hawakufika mbali. Huwezi ukatoa siri za shetani, ukamwaibisha shetani na kumdhalilisha shetani, alafu maisha yako sio ya utakatifu, utatandikwa. Ndio ile unakuta mtu ameanza pap, anazimika kama mshumaa. Lakini ukisimama imara na Yesu, adui hawezi kukusogelea, kwa sababu si wewe tena, bali Yesu anafanya kazi ndani yako. Yesu anatupenda, anatulinda sana kuliko tuzanivyo. Na shetani anamuogopa sana mtu ambaye ana mahusiano ya karibu na mazuri na Yesu, kwa sababu mtu huyu amezingirwa muda wote, analindwa muda wote. Kwa hiyo adui hawezi kumsogelea wala kumgusa hawezi. Tubadilishe maisha yetu, tuamke sasa, tutoke katika usingizi huu wa kiroho wa kuzani bado tuna muda mwingi. Muda umekwisha. Angalia wafalme wa mashariki wameshaanza kuungana sasa, wamesimama sasa kwa ajili ya zoezi la kumpinga mpinga Kristo, kupambana na mpinga Kristo. Wamesimama tayari, wamesha saini mikataba tayari. Angalia hata mkataba ambao Putin amesaini na huyo rais wa Korea, mkataba wa kulindana, mmoja akivamiwa mwenzake anamsaidia. Ndio unabii huo unatimia.
Sasa haya yote tunayaona, bado watu wamelala usingizi. Tuamke kwa kuwa muda umekwisha. Tuishi maisha ya utakatifu, tutumie muda mwingi sana. Tunaambiwa kesheni katika sala, tukeshe katika utakatifu, tuombe sana. Kipindi hiki ndio tunaambiwa kwa wale waliokuwa waombi, ombeni sana. Maana Bwana anasema hata sasa bado hamjaomba, ombeni sana. Hata sasa bado hatujaomba, tuombe sana kama hatukuwahi kuomba. Hata sasa hatujalisoma neno lake, tusome sana kama hatujawahi kulisoma. Sana sana, tumjue zaidi, ajae ndani yetu zaidi, atawale zaidi ndani yetu. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunasema asante kwa somo hili Baba. Asante Mungu wa rehema, asante Baba. Asante kwa kutukumbusha kwamba muda umekwisha wa kanisa lako kuwepo hapa duniani, kwa kuwa unyakuo umekaribia, mabibi harusi wako wanatakiwa kurudi. Baba, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, asante kwa ufunuo huu. Ninafungua masikio ya kila moja moja. Ninang'oa roho ya usingizi, roho ya uzito, roho ya kuto kujua kwamba tupo nyakati za mwisho. Ninang'oa mapando yote adui aliyapanda katika nafsi na akili zao. Ninayaseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawafungua watoto wako sasa. Nang'oa giza lililofunika akili zao na ufahamu wao. Ninaachia nuru yako ikatawale, wakajue majira na wakati, kwamba ni wakati wa mwisho sasa. Unashuka kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lako. Sante Bwana Yesu, ninamfunika mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.